Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Kuna nadharia fulani hivi ambayo imekuwa ikitumika sana na wanasociology, nikimaanisha watu ambao wamesoma sayansi ya jamii, inayosema kwamba survive for the fittest, yani yule ambaye mwenye kisu kikali ndio atakayekula nyama. Wewe ukiwa mnyonge basi ndio hivyo. Ni msemo ambao hapo awali ulitajwa kwa mara ya kwanza na Charles Darwin, lakini baadaye jamaa mmoja anayefahamika kwa jina la Herbert Spencer alikuja kudevelop zaidi na kuweka katika nadharia ya kiuchumi zaidi. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Leo hii nimekusogezea story ya Diamond Platnumz na Tanasha. Tunafahamu kwamba Diamond na Tanasha ni moja kati ya couple strong sana Tanzania. So cha kufanya, subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Lakini bado haitoshi, unaweza kutufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Of course kuna story ambayo juzi kati hapa ilikuwa viral sana baada ya jamaa mmoja wa huko nchini Kenya kuibuka na kusema kwamba Diamond Platnumz design kama amempokonya tonge mdomoni baada ya kumtoa bidada anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna kutoka nchini Kenya ambaye ni radio presenter na sasa hivi akiwa ameingia kwenye masuala mazima ya muziki. Jamaa huyu ambaye alisema kwamba kabla ya Tanasha kuwa na Diamond alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi na wala hawaku break up. Lakini kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz alitumia namna yoyote, nguvu yoyote, ustaa aliokuwa nao kumpora jamaa huyo ambaye yeye anasema kwamba alikuwa anampenda sana Tanasha na walikuwa wanapendana sana, lakini Tanasha design kama vile beki zikawa hazikabi, then kipa akatoka, Diamond Platnumz akachukua kombe lake kiurahisi tu kwa kuweza kushinda kumchukua bidada huyo kutoka nchini Kenya. So Diamond Platnumz alipoulizwa kuhusiana na issue hii nzima kwamba ni kweli alimpora jamaa huyo bidada Tanasha Donna, Diamond kwa upande wake alisema kwamba anashangaa na yeye akati anamkuta Tanasha wakati anakutana wala hakuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Tanasha alikuwa ameshaachana na jamaa yake ambaye yeye Diamond alisema kwamba ndo alikuwa ex wake wa mwisho. Hata Tanasha mwenyewe alishawahi kusema hivyo, anayefahamika kwa jina la Nicky Mutuma ambaye ni mwigizaji wa nchini Kenya. So kwa upande wa Diamond Platnumz alikanusha, alisema kwamba alimkuta Tanasha yuko single. Shortly tu nikwambie, Tanasha na Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza walikutana wakiwa klabu huko nchini Kenya, na Diamond Platnumz akauliza tu username yako ya Instagram ni nani, akasema Tanasha Donna. Diamond alichokifanya ni kuanza kupeleka zile DM nyingi sana kwa Tanasha Donna, lakini kwa kipindi hiko Diamond Platnumz, Tanasha Donna alikuwa kwenye mahusiano na jamaa huyo anayefahamika kwa jina la Nicky Mutuma, lakini baada ya miezi minne kupita akaachana Nicky Mutuma, ndipo Diamond Platnumz akaendeleza zile harakati zake za kumtoa mrembo huyo kutoka nchini Kenya na akafanikiwa. So hiyo ni kwa ni story tu ya jinsi ambavyo Diamond Platnumz na Tanasha walikutana na mpaka sasa hivi wapo kwenye mahusiano deep ya kimapenzi. So kwa Diamond alisema kwamba mimi nilimkuta Tanasha akiwa hana mtu, yani tayari alikuwa asha break up kwenye mahusiano yake, na huyo jamaa ambaye anasema alikuwa na Tanasha Donna ni muongo, sio kweli. Sasa Rayvanny kutoka WCB, as we know, jamaa anayeaishi vituko. Rayvanny kwa upande wake amemtetea Diamond Platnumz na kumtaka jamaa huyo a stay away kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha ambao wanaonekana wameshibana sana kwa sasa hivi, na design kama masuala ya ndoa yatafuata soon, na inasemekana kwamba Tanasha mpaka sasa hivi anatarajia kuongeza ile orodha ya watoto wa Diamond Platnumz kufikia 4, inasemekana, lakini haina ukweli. So kwa upande wa Rayvanny amesema kwamba jamaa bora tu akae pembeni kwa sababu wawili hawa kwa sasa hivi wanapendana na hakuna ukweli juu ya hilo, wala Diamond Platnumz hajawahi kushare na mimi. Kama jamaa ni kweli ilikuwa hivyo, inabidi tu akae pembeni kwa sababu tayari mrembo huyo yuko chini ya Diamond Platnumz na inabidi awaache tu, masuala kuwa king'ang'anizi sio poa sana. Hayo yalikuwa ni maelezo ya Rayvanny alipoulizwa kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kumpora jamaa wa huko nchini Kenya, kupora penzi la jamaa ambaye yeye anasema alikuwa anapendana sana na Tanasha Donna, lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz akatumia nguvu yake, ustaa wake kumpora jamaa huyo, mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Kwa upande wa Tanasha hajafunguka chochote kuhusiana na taarifa hizi ambazo zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz na Tanasha mpaka sasa hivi wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi ambayo Inatabiriwa kufika mbali zaidi, na Diamond Platnumz ameshafunguka kwamba soon, Mungu akipenda, basi wanaweza wakafunga ndoa. Itakuwa ni kweli? Ni kweli kweli Diamond Platnumz anafunga ndoa na Tanasha Donna? Ngoja tusubiri tuone, maybe Diamond Platnumz atabadilisha lifestyle yake na kuingia kwenye ndoa kama ambavyo wasanii baadhi wa muziki wa Bongo Flava wamefanya, mtu kama Alikiba alichokifanya. Yes, hao baadhi ya wasanii wameingia kwenye ndoa na tunaona maisha yao yanakuwa poa sana. Je, Tanasha na Diamond Platnumz watafikia kwenye ndoa? Japokuwa Tanasha mwenyewe amesema kwamba ni kweli anapendana na Diamond Platnumz, lakini swala lipo kwenye dini hapa, ambapo Tanasha amesema kwamba hayupo tayari kubadilisha dini na wala huo mpango kubadilisha dini hana. So itakuwa ni ndoa ya aina gani? Itakuwa ni ndoa ya mahakamani au itakuwa ni ndoa ya aina gani? Tutafahamu huko mbeleni, lakini mipango iliyokuwepo ndo hiyo ya Tanasha kuingia kwenye ndoa na Diamond Platnumz. Na sasa hivi good news kutoka kwa Tanasha ambapo ameingia kwenye muziki ni ujio wa EP yake ambayo kuna tetesi kwamba Diamond Platnumz pia ameshiriki katika kuonesha zile juhudi za kumsaidia bidada huyo kujikita zaidi kwenye muziki. Tanasha anaonekana kunogewa zaidi na muziki na kiasi cha kwamba sasa hivi ameamua kuachia EP yake na soon ataiachia, na katika EP yake hiyo kuna wasanii mbalimbali ambao wameshiriki akiwemo Diamond Platnumz. So tutegemee pia EP kutoka kwa Tanasha na Diamond Platnumz kusikika pia humo ndani. Diamond Platnumz kwa sasa anaonekana kumsupport sana Tanasha Donna tofauti na maex wake wengine. Watu wamekuwa na maswali mengi sana kwa Diamond Platnumz. Kwa nini Diamond anamsupport sana Tanasha tofauti na jinsi ambavyo alikuwa anasupport biashara za maex wake wengine? Tunafahamu Diamond alishakuwa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady na wamepata watoto wawili, lakini Diamond Platnumz hakushow support kubwa sana kwenye miradi mbalimbali ya Zari the Boss Lady. Japokuwa hatufahamu Zari alikuwa anafanya miradi gani, lakini hakuna zile juhudi ambazo tulikuwa tunaziona za Diamond Platnumz, maybe kutambulisha kazi mpya ya Zari kwenye jamii, kumpa promo. Tunafahamu kwamba Diamond ana fan base kubwa sana, lakini ushiriki wake katika kumpush Zari haukuwa sana kama ambavyo anafanya sasa hivi kwa Tanasha Donna. The same kwa Hamissa Mobeto ambaye sasa hivi naye ameingia kwenye muziki na ameshaachia ngoma zaidi ya 3, lakini Diamond Platnumz hajawahi kumsapoti wala kuposti kazi ya Hamissa Mobeto. Sijui ni uadui mkubwa uliopo kati yao, lakini Diamond Platnumz na Hamisa wameshapata mtoto mmoja. So hata kama kuna tofauti kubwa ambayo ipo kati yao, naamini mtoto anawaunganisha na wangeweza kusapotiana na kufanya vitu vikubwa zaidi kwa ajili ya manufaa ya mtoto wao. So baadhi ya watu wamekuwa kama wanahoji vile kwa Diamond Platnumz, kwa nini hamsapoti Hamissa Mobeto katika kazi yake ya muziki? Na hata ukiangalia Hamisa hajapiga interview na Wasafi, Sijui kama ameamua mwenyewe kukataa interview na Wasafi au imekuwaje au design kama wamemtenga, hatufahamu. Lakini mahusiano ya Diamond Platnumz na Hamissa Mobeto hayako poa sana kwa sasa hivi, yani hayako poa zaidi na zaidi. Ni Diamond Platnumz kutuma tu huduma mbalimbali kwa Hamissa Mobeto kwa ajili ya mtoto, ndo hivyo. Lakini ule ukaribu wa Hamissa Mobeto na Diamond Platnumz kusapotiana kwenye kazi haupo. Hata Hamisa kwa upande wake hajawahi kuposti kazi ya Diamond Platnumz currently baada ya kuachana kwao, hajawahi kufanya hivyo. So unagundua kabisa kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya Diamond Platnumz na Hamissa Mobeto. Lakini kuna siku fulani hivi Hamisa alionekana kuposti kipande cha video akiwa anaimba wimbo wa Diamond Platnumz. So watu wakasema kwamba Hamisa ana miss Diamond na nini na nini na nini. Maneno ya mashabiki bwana huaga hayaishi siku zote. Kama kawaida mashabiki huwa wanaongea tu kila siku. Lakini kikubwa zaidi ni swala zima la mahusiano ya Hamissa Mobeto na Diamond Platnumz kwa sasa hivi hayako poa na wala hakuna support kama vile ambavyo Diamond Platnumz anavyofanya kwa Tanasha Donna. Ndio tuseme kwamba Diamond Platnumz ameloa kwenye penzi la bidada Tanasha Donna, we don't know. Lakini pengine ni ishara nzuri kwamba kuna uwezekano wa ndoa ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz kufanyika, kwa sababu tunaona Diamond design kama amejitoa ile full package, yani amejitoa kabisa kwa Tanasha Donna tofauti na maex wake wengine ambao ameshawahi kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Let's keep waiting tuone nini au upi utakuwa mwisho wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Wataishia kwenye ndoa au itakuwa yale yale ambayo yametokea kwa Hamissa Mobeto na Zari the Boss Lady? Sisi Rick Media tuko hapa hapa kukusanua kila kitu ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa entertainment wa hapa Tanzania na nje ya Tanzania pia. Unaweza kuwa mwanafamilia wa Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Ukishafanya hivyo pia unaweza kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter.
Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Lakini pia kama una tangazo lako unahitaji kulisogeza hapo kupitia channel yetu ya Rick Media au kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0742 44 78 54. Hapo utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, I'm out.